Miss Utalii Tanzania ni alama ya urithi wa taifa. Utalii ni maisha, utamaduni ni uhai wa taifa. Ewe Mtanzania, tembelea na tangaza vivutio vya utalii Kilosa.
Hapa niko na mrembo ambaye tena kujitaja kwa majina, ambaye ni mmoja wa washiriki katika mashindano haya ya Miss Tourism Tanzania katika ngazi ya wilaya ya Kilosa ndani ya mkoa wa Morogoro. Mrembo, habari yako?
Salama. Kwa majina naitwa ROYCE LAMECK Nganga, ni mshiriki wa Miss Tourism Tanzania wilaya Kilosa.
Ndio. Aha. Nini haswa kilikuvutia mpaka ukasema wacha nishiriki haya mashindano?
Kwanza kabisa napenda utalii, pili napenda urembo, tatu napenda kuitangaza wilaya yetu ya Kilosa na Tanzania kwa ujumla katika utalii.
Aha. Nafikiri mpaka kufikia hatua ya kusema wacha nijiunge na utalii, yupo ambaye alikuvutia huko nyuma. Role model wako ni nani?
Of course role model wangu ni Flaviana Matata, ndo ameniinspire sana kuingia kwenye haya mashindano.
Flaviana Matata. Okay. Aha. Mpaka sasa hivi maandalizi kwa ujumla yapoje?
Maandalizi yanaenda vizuri kama mnavyoona, mazoezi yanaendelea, tuko na warsha, tumejiandaa vizuri.
Naam. Tukirudi katika upande wa wilaya ya Kilosa, Kilosa ina vivutio vipi?
Kilosa kwanza kabisa ina utajiri wa makabila mengi tofauti. Kuna Wasukuma, kuna Wamasai, kuna Wakaguru ambao ndo wenyeji wenyewe wa wilaya Kilosa. Lakini pia kupitia utalii wa utamaduni na kupitia hayo makabila tuna imani kabisa kwamba Tanzania na wilaya ya Kilosa tunakwenda kuipeperusha bendera ya kutangaza utalii wa ndani na nje.
Aha. Ukipewa nafasi labda ya kutoa ushauri katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushauri wako ni upi?
Na ushauri wangu ni kwa kwanza kabisa kuhamasisha vijana kujihusisha na masuala mazima ya kuleta maendeleo katika jamii. Of course kuna fursa nyingi kwenye utalii, fursa ziko nyingi kupitia wasanii mbalimbali wa ngoma za asili, kupitia maonyesho mbalimbali, watu wanapata fursa ya kutengeneza pesa na ajira kwa vijana na wanawake.
Mashabiki zako, najua ulipo wewe mashabiki hawakosi. Mashabiki zako unawaambia nini?
Mashabiki zangu nawaambia wasipange kukosa hiyo siku ya fainali, waje kwa wingi, washuhudie na waone ambavyo warembo wetu wa wilaya ya Kilosa wanakwenda kuibuka kidedea kuipeperusha vyema wilaya ya Kilosa katika fainali za taifa.
Nafikiri mlipo hapa mna walimu ambao wanaendelea kuwapika, si ndio? Vipi walimu, umeoneje?
Walimu wako vizuri sana. Wanatuelekeza vyema, tunapokosea wanatuelekeza. Kiufupi tunafurahia mafunzo.
Ndio. Mara pa umeshinda Miss Tourism wilaya ya Kilosa.
Ndo matarajio yangu, kila mtu ana matarajio hayo, lakini binafsi sio kushinda pekee, hata nisiposhinda pia nitaendelea kutangaza utalii wilaya yangu ya Kilosa ndani na nje ya nchi.
Aha.
Popote ambapo nitapata fursa ama nitapata platform ya kutangaza, sitosita kusema Kilosa utalii wa utamaduni ni nyumbani kwake.
Mshiriki anasema wilaya ya Kilosa utamaduni ndio nyumbani kwake. Ehe. Labda rai yako ya mwisho sasa. Tunaenda kuhitimisha, rai yako ya mwisho ni ipi?
Rai yangu ya mwisho iende kwa wazazi. Wazazi wasichukulie kitu kama, yani wasichukulie easy. Wawaache watoto watimize ndoto zao.
Ndio.
Wawaache vijana wachukue nafasi, kwa sababu Tanzania ni vijana na vijana ni sisi, na asili ya Mtanzania ni Utanzania wake na utamaduni wake pia. Na kupitia utamaduni tunatengeneza kivutio kwa watalii kutoka sehemu mbalimbali za nchi.
Mimi nakushukuru sana kwa wakati wako.
Asante, nashukuru pia.
Na kutakia maandalizi mema ya kuingia katika kinyang'anyiro kizima Cha mashindano ya Miss Tourism Tanzania.
Asante sana.
Shukrani. Mtazamaji, wadhamini wetu ambao wametudhaminia mashindano haya ni Santa Joseph College of Business and Administration, Nyumbani Paki ikiwa pale Morogoro, Samaki Sport nayo pia inapatikana pale Morogoro, A Plus Pre and Primary School, Triple S Lodge sambamba na Pocho Sound and Entertainment, Asili TV Online, Abudi Media, Bongo Play TV, Michuzi Media, MD TV, lakini pia inadhaminiwa na New Dumila Pub ambako ndiko atakofanyika mashindano haya. Wengineo ni Nembo Saruni and Fashion Design, sambamba na Yuri Fashion, Daru Hardware na ndugu zetu wengine wa Isa Mnyingi Hardware. Basi chini ya udhamini huu tunawakaribisha wananchi wote muweze kushiriki katika mashindano haya ya Miss Utalii 2026 ngazi ya wilaya ya Kilosa. Lakini pia tutakuwa waaminifu wa fadhila kama endapo hatutomtaja basi mdhamini mkuu, naye si mwingine bali ni Mkulazi Sugar Holding Company, utamu kama wote. Hadi wakati mwingine basi, mimi ni mtangazaji wenu Hassan Haji Ndunda, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni mchanganyaji wa picha na mpiga picha mahiri anajulikana kwa jina la KG Pro TZ. Hadi wakati mwingine tunawaga, bye.
Kilosa Morogoro.